Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bayyana subula wa arshadana birrusuli wa rafa'na bilqur'ani alkarim ila almuthul. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea katika baadhi ya darsa zetu, na leo tumependelea katika kitabu Riyadhu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, kitabu ambacho amekusanya Alimamu Abi Zakaria Yahya ibn Sharafi Nawawi ad-Dimishqi, mwanachuoni mkubwa aliyepata bakhti ya kukubalika dunia nzima. Katika moja ya hadithi ambazo ameziweka humu ni hadithi ambayo kwamba ipokuwa na Abi Huraira, wanasema kunna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh samia wajabatan faqala hal tadruna ma hadha. Ghafla akasikia Mtume wajabatan, mgurumo. Faqala, Mtume akasema hal tadruna ma hadha, je, mnajua huo ni mgurumo gani? Hal tadruna ma hadha, je, mnafahamu huo mgurumo ni mgurumo wa kitu gani? Maswahaba wanasema kulna, tukasema Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaofahamu. Qala, mtume akasema hadha hajarun rumia bihi fi nnar mundhu 70 kharifa fahuwa yahawi fi nnar ilana hatta ntaha ila qariha fasami'tum wajabataha. Anasema mtume ya kwamba hiyo ni sauti ya jiwe ambalo limeachiwa katika moto tangu miaka 70 linaporomoka tu, halijafika mahali pake tangu miaka 70, umri wa mtu, tena mtu ambaye ameruzukiwa ziada ya umri basi anasema hivi leo ndio limetua mahali pake katika shimo lake, ndio sasa fasami'tum wajabataha, ndio mkasikia mgurumo wake. Hadithi amepokea Imam Muslim. Sasa ninachotaka kukisema ndugu zangu, mnaona ni kwa kiasi gani mashimo ya moto yalivyokuwa ni marefu. Mwenyezi Mungu amejaalia kwenye upande wa pepo, mtu anapofanya mambo mema pepo yake inakuwa iko juu, inakwenda juu zaidi gorofani huko. Kwa hiyo kila anavyokuwa ni mcha Mungu zaidi na kuzidisha ibada mbalimbali na mambo ya khairati, basi ni kwamba yeye pepo yake yawa juu zaidi kuwashinda watu wengine. Lakini kila mtu anapokuwa anafanya mambo mabaya sana, basi moto mashimo yake huwa yanakwenda chini zaidi, mpaka si kwamba yule mtu ambaye atafanya uasi wa hali ya juu, ushirikina ulioshindikana, basi yeye atakuwa chini kuliko watu walio chini, mpaka kiasi kwamba, hebu tazameni, ukirusha kitu kijiwe hata dakika 3 masafa marefu juu, hakichukui dakika 3 kimeshatua ardhini. Leo jiwe limeachiliwa, laning'inia, linakwenda kwa uzito wake kama mnavyofahamu, jiwe linakaa linaning'inia, bado linakwenda kwa kasi kubwa. Miaka 70 bado halijatua mahali pake. Unafikiria kama wewe umewekwa kwenye sehemu kama hiyo ya umbali kama huo, ni nani atakayekusikia huko ukilia? Ni nani atakayekuja kukuokoa na kukutoa kwenye shimo hilo? Kwa ndugu zangu, Allah Allah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.